Sabri Zamil Almendhry.
Fadilatu Sheikh, Allah kuwafikisheni.
يقول: هناك كثير من طلبة العلم يقول إن مسألة التصوير هي مسألة خلافية.
Anasema muulizaji kwamba wapo wengi katika wanafunzi wanaosema hakika suala la kupiga picha ni suala lenye khilafu.
كل شيء يجل خلافه.
Hivi leo kila kitu ni chenye khilafu.
لكن الدليل مع من؟
Ewe ndugu wewe, kwani dalili wako nayo kina nani?
مع حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: كل مصور في النار.
Hadithi dalili ipo katika hadithi za Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kwamba kila anayepiga mapicha ataenda motoni.
إن أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون
Hakika watu watakaokuwa na adhabu kali zaidi siku ya Kiyama ni wale wanaopiga mapicha,
الذين يظاهرون بخلق الله،
wanaofananisha na uumbaji wa Allah.
من صور صورة في الدنيا كلف أن ينفخ فيها الروح يوم القيامة وليس بنافخ.
Yeyote ambaye atatengeneza picha duniani atalazimishwa yaumal kiyama, siku ya Kiyama, kuipulizia roho, na hatoweza kuipulizia roho.
تجمع الصور يوم القيامة التي صورها الإنسان،
Zitakusanywa picha alizozipiga mwanadamu siku ya Kiyama,
تجمع ويقال له: انفخ الروح
zitakusanywa na ataambiwa, haya, zipulizie roho,
فيما خلقت،
pulizia roho hivi ulivyoviumba,
فلا يستطيع، فيعذب بذلك والعياذ بالله.
na hatoweza, ataadhibiwa kwa sababu hiyo, na tunamwomba Allah tukinge na hilo.
ونقول فيه خلاف،
Alafu watokea watu tu wasema kuna khilafu, kuna khilafu.
لا خلاف.
Huyo khilafu ni nani? Huyo khilafu ni nani?
نعم،
Naam,
إحنا ما تعبدنا بالخلاف،
sisi Waislamu hatujaamrishwa na Allah kumwabudu kwa kufuata khilafu, kwamba ukiambiwa kitu fulani kuna khilafu bwana, kuna khilafu bwana. Allah hajatuamrisha kumwabudu kwa kuzingatia khilafu za watu.
تعبدنا باتباع الدليل.
Allah ametutaka tumwabudu kwa kufuata dalili.
نعم.
Hili ni jawabu la Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala, al-Mufti al-Am fi al-Mamlakati al-Arabiyyah as-Saudiya, akithibitisha kwamba suala la kutofautiana wanazuoni kwenye picha si dalili wala si hoja ya kielimu, si hoja, kwa sababu Waislamu hawakutakikana kumwabudu Allah kwa ikhtilafu za watu, wanatakikana wamwabudu Allah kwa kufuata dalili.